Mtazamaji wa Lushoto Plus, tupo katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto tukijadili kuhusu magonjwa ya mlipuko. Nikiripoti kutoka Lushoto, la Baby Mboma, Lushoto Plus.
Kuitikia wito kwa ajili ya kuja kwenye mafunzo haya. Lakini pia napenda pia kuwapongeza wageni wetu wawezeshaji kwa kuweza kufika kwa sababu ya umuhimu wa haya mafunzo. Kwenye utambulisho tumeona sekta mbalimbali na tumetajiwa hapa na daktari, lakini tukaona sekta mbalimbali ambazo tumeshiriki hapa, na najua umuhimu wa sisi kushiriki, lakini mwisho wa siku kutekeleza yale ambayo kamati tunawiwa kuyafanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuwe na utulivu, tukae tusikilize, sehemu ambayo hatuelewi tuulize, lakini mwisho wa siku tutoke na mjumuisho wa nini kitafanyika mbele ya baada ya kumaliza mafunzo haya. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, mimi niseme tu karibuni na tusikilize, alafu tuwe makini, na mwisho wa siku tuwe tumejengewa uwezo na kuboresha haya ambayo tutafundishwa. Asanteni, mfungue kikao.
Kwa majina naitwa Bahati Chihoma, natoka Idara ya Kinga, Elimu ya Afya kwa Umma. Ni mratibu wa magonjwa ya mlipuko kwa ngazi ya jamii. Tuko hapa mkoani Tanga ni kama kuunda na kutengeneza kamati, lakini kikubwa ni kutambua. Tunaweza tukasema kwamba kuna kamati ambazo zilikuwepo nyuma lakini zilikuwa hazijawezeshwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuunda kwanza, lakini pia kutambua na kujengea uwezo hizo kamati ambazo zinakuwa katika ngazi ya mkoa na halmashauri. Kikubwa tumeona kwamba kuna changamoto inatokea kwamba magonjwa ya mlipuko yanapotokea ndio watu wanaanza kuunda hizo kamati. Lakini tukakaa sisi kama wizara tukaona sasa kuna namna ya kuandaa mpango ambao utaweka hizi kamati attention, kwamba sio lazima tu magonjwa ya mlipuko yanapolipuka ndio watu tunaanza kukimbizana kuanza kuunda hizo kamati na kuzijengea uwezo, na wakati tuna uwezo wa kuandaa kabla ya kupata majanga hayo. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hili swali linasimamiwa na ngazi ya wizara, lakini sio wizara peke yake, kuna watendaji ambao wako chini. Maana tunashuka kwa ngazi ya mkoa pamoja na halmashauri. Hivyo tuna wadau pia ambao wanasapoti swala hili. Kwa hiyo kwa kutambua uwepo wa wadau, tuliamua kukaa sisi kama sisi wizara pamoja na ngazi za mkoa, tukaona kuna umuhimu wa kuanzisha hichi kitu na tunaweza tukakitekeleza kwa kiasi kikubwa. Ndio maana tukaamua kuunda hizi kamati za kujikinga na magonjwa ya mlipuko wakati wa dharura. Kwa hiyo tunategemea kutokana na hizi kamati tulizoziunda tutapata mafanikio makubwa, kwa sababu tumehusisha karibu jamii nzima, ina maana kwa maana ya viongozi wa dini, lakini pia sekta mbalimbali, watumishi wa afya wenyewe na wananchi kiujumla. Wito wangu tu ni kwamba kuwatoa hofu kwanza kwamba wizara iko pamoja na wananchi na tutafanya kazi kwa kushirikiana pia na wadau wengine mbalimbali ambao huwa wanatusapoti kutokea haya majanga. Lakini pia sisi wizara kama wizara hatutaweza kufanikiwa vikubwa kama wenyewe hawatakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo ninawaomba viongozi wote na hasa hao walio tuliofanikiwa kuwapata siku ya leo wachukulie hili swala ni kama la kwao. Yaani maana wenyewe wakishaweza kuweka zile motivation kwa jamii, itatupa mafanikio makubwa hata sisi kufanya kazi kiurahisi. Ndio. Kama nilivyosema mwanzo, hizi kamati ni za tumelenga, tumesema tumechukua jamii kama jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kwanza wenyewe watambue kwamba hichi kitu ni cha kwao. Yaani ukishabeba kitu kama mzigo wa kwako, ina maana pia hata kama kutatokea changamoto haitakuwa ina makali makubwa sana, na wakati unajua kwamba hichi kitu ni cha kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo utakisimamia. Kwanza tumeomba wakisimamie kwa nguvu zote, lakini pia tumeshaona kwamba mwenyekiti wa kamati hizi ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya ni nguzo ya jamii, Mimi na hakika kabisa mtu akichukua hii kamati ni kama muongozo wa kuongoza jamii, itakuwa inasaidia pia hata kuendesha hizi shughuli za wale wenyewe wanakamati. Ina maana watajiwekea wenyewe utaratibu ambao unaweza ukawafanya wasiumie au wasiende nje ya vile ambavyo tumewaelekeza.
Senior Mida. Semina nimeelewa vizuri na kwa mimi nitaifikisha kama nilivyoielewa. Yaani inaonekana kabisa kwamba hii kamati ambayo tumeiunda ilikuwa kwa sababu ilikuwa haipo, sasa imekuwepo. Kwa kweli imeonyesha manufaa mengi sana, imeonyesha mwelekeo kwa hii kamati, kwa maana imeonyesha mwelekeo, tutaweza tukapiga hatua kwenda mbele, kwa sababu kabla hakuna kamati ilikuwa ni jambo ambalo linakaa tu linaeleweka vingine, lakini kwa kuwa kamati tumeweka, basi inshallah tutaenda nayo.
Tuna essential services. Kwenye milipuko kuna watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuathirika. Kwa mfano labda kuna watu ambao wana mahitaji maalum. Ni watu ambao wanatakiwa wapewe kipaumbele ili wasipate madhara zaidi. Ndio maana sisi kwenye idara ya afya hizi kamati zipo na zinafanya kazi. Ukiangalia hizi kamati ambayo tunaizungumzia leo hapa haijawahi kufanya kazi. Nadhani ndio anaweza akanisaidia. Hatukuwahi kuwa na kamati ya uhamasishaji na uelimishaji. Na ukiangalia kamati yenye watu wengi ndio ambayo tunaizindua leo hapa. Ina wajumbe takriban 45, tunaona kule mbele. Ukiona wanake msingi wake ni kwamba wananchi watembee kwa pamoja na wataalamu katika kuwakinga na magonjwa ya nini? Ya milipuko. Hii inatakiwa kuwa na wajumbe jumla 40 ngapi? 45. Na mwenyekiti wake tumesema ni nani? Mkuu wa wilaya. Katibu wake kimsingi ni daktari, mganga mkuu wa halmashauri. Lakini kwa sababu kazi za mkuu wa wilaya lazima zifanye kazi ana kwa ana na katibu tawala, ndio maana tukasema DMO atakuwa katibu tawala msaidizi kwenye hili jukumu la RCCE. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na makatibu wangapi? Wawili, kwa sababu ya protocol hatuwezi kuzivunja, au sio mheshimiwa? Kwa hiyo hao ndio. Lakini tuna mtu anaitwa mratibu wa elimu ya afya ngazi ya jamii. Huyu sasa ndio mtu muhimu, ndio maana mnaona hapa anazunguka kuandisha majina, kuingiza taratibu zote. Mganga mkuu ana kazi nyingi za msingi. Mkuu wa wilaya ana kazi nyingi za msingi, na majukumu yote yanayohusu idara ya afya anasimamia mganga mkuu wa nini? Wa halmashauri. Kwa hiyo kuna mtu sasa ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba hii kamati inafanya kazi, inafanya kilichotarajiwa, na kama ni vikao vinatakiwa kufanyika labda mara tatu kwa mwaka, hakikisha kwamba zimefanyika. Yeye ndio wa kuandaa kila kitu, anampelekea mganga mkuu wa halmashauri, anawasilisha kwa mwenyekiti, wanadiscuss, wanapanga kama ni kikao kinafanyika. Kwa hawa watu watatu hawa ndio key ambao kama watalala, hii kamati haiwezi kufanya kazi. Ila kama watatimiza wajibu wao, kamati itafanya kazi.